Hali ya huzuni imetanda katika eneo la Eshikalame, eneo bunge la Mumias Magharibi. Hii ni baada ya miili ya mwanaume wa miaka 23 na mwanao wa mwaka mmoja kupatikana imeteketea ndani ya nyumba yao, huku mkewe akiuguza majeraha.
Tumepeana maneno yote kwa serikali ifuatilie, ione yule ambaye alitenda, lazima ukweli upatikane.
Huko huko Bungoma, wafanyabiashara wanaoendesha shughuli zao kando kando ya reli wanalalama baada ya kuamrishwa kuondoka kutokana na bomoa bomoa inayotarajiwa.
Dawa mezi kwangu mimi imekuwa ndio kitega uchumi kwangu, ndio imekuwa mkate wangu wa kila siku. Sasa nimeamka asubuhi nabomolewa, nimebaki na maswali ndani ya moyo wangu. Serikali ngomba itusaidie.
Katika kaunti ya Nyandarua, familia ya jamaa wa miaka 26 inalilia haki kufuatia ugomvi uliosababisha kifo cha mpendo wao aliyedungwa kwa kisu. Ni siku chache tu huku kisa cha hivi majuzi kikiwashangaza wengi, kisa cha wakazi wenye ghadhabu kumfumania na kumuua mfanyikazi kwa tuhuma za kumuua mwanaume wa miaka 71 eneo hilo, huku matumizi ya mihadarati yakitajwa kuwa chanzo kikuu cha matukio kama hayo.
Lakini wakiwa tu wanataka watusaidie, tutafurahi.
Haya yanajiri huku mwanamke aliye na umri wa miaka 36 akitiwa mbaroni Nanyuki kwa kukatiza masomo ya wanawe kwa madai kuwa masomo ni kinyume na imani yake kidini.
Ni Yesu peke yake ndiye uzima, ndiye njia na ndiye kila kitu tunafaa kujua, na that is the knowledge, not any other knowledge that is called science. That is opposition to the word of the Lord.
Na kwingineko, kaunti ya Baringo, mwanaume mmoja ashutumiwa baada ya kumdunga mwanamke kisu kwa madai ya kukataliwa.
Tulikuwa tunabishana kwa sababu anataka kunichukua kama bibi yake, nikamkataa.
Faith Anyula, K24, saa 1.